Jambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo unazidi kutizama, karibuni katika kipindi cha Viwanjani leo, kipindi ambacho kinaletwa nami niite Roger Seko Rafael ambaye anakujia na kipindi hichi. Kwanza nitakuomba endelea kujiabone kwenye channel yetu ikiwa ni kwenye platform ine, YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, unaandika MWK TV, unatupata vyema kila wakati, na usikose kusubscribe pale ikiwa na comment unaandika vizuri sana. Na kupitia kipindi cha leo tutazungumzia mambo muhimu ambapo kabisa leo siko mwenyewe ndani ya studio, niko na bwana Gile Bwami, kwa jina maarufu anamuita kocha. Ameshawahi kuongoza timu nyingi sana, ambapo kabisa tatuonesha historia fupi ya kazi yake ya ukocha hii ya kusaidia vijana ambao wanacheza mpira wa mguu katika mji wa Uvira, nafasi nyingine ambapo amefanya kazi ya kama vile kocha wa mpira wa miguu. Na vile vile tutazungumzia kuhusu dokezo fupi kuhusu mechi ambazo zinazidi kuendelea, tukianza hapa mjini Uvira ambapo kunapangiliwa katika wiki mechi nyingi sana ambazo tutakwenda kupa ratiba hata kwenye michuano ya Ligue D Zone STB, ambapo kabisa ukiangalia timu ya AS Maika na timu ya AS Mwangaza zinaendelea kufanya vizuri hata kama matokeo sio ya kuridhisha. Na vile vile tutazungumza kuhusu Super Coupe d'Espagne ambapo timu ya Real Madrid imepotea dhidi ya FC Barcelona. Utajua mengi sana na kosa maalum ambayo imetumana timu ya Real Madrid kubamizwa bao nyingi sana ambazo sio za kuridhisha na zilikuwa za kutoa machozi kwa upande wa mashabiki wa Real Madrid. Endelea pamoja nasi tupate kuonesha mwaliko wetu ambao tuko naye ndani ya studio. Bila kukawia, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, acha nikaribishe mwaliko wetu Bwana Gile, karibu ndani ya studio hii.
Asante sana, tumekaribia.
Ndiyo. Ntuli yako ya kwanza umejisikiaje kwanza baada ya kuwasili ndani ya studio ya MWK TV?
Kwa kweli nimesikia vizuri, sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya hii hatua katika ndani ya studio yetu hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Na jina huenda mimi nimesema vibaya. Nadhani ni Gile.
Ndiyo, jina umesema ni hiyo hiyo tu, Gile Bwami, na ya kufuatia ni Munga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hayo ni majina zangu tatu ambazo zinaenea hivyo.
Ndiyo. Je, kwa sababu tunazungumza leo kuhusu soka. Je, upande wako soka ulianza aje? Ilikuwa kama kocha na timu fulani, ni timu zipi ambazo umeshawahi kuongoza kama vile kocha?
Ndiyo. Tutapana kwanza historia kidogo.
Ndiyo.
Kipindi bado inacheza mpira.
Ndiyo.
Nimeanza mpira tangu nikiwa Bujumbura, nikisoma kwenye shule la msingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo nimeanza huko mpira, baadaye wakasema wazazi wakaona huyu kijana tukimwacha huku atakuja kuharibika.
Ndiyo.
Sasa nikakuja sasa Uvira sasa hapa.
Ndiyo.
Nilipofika Uvira nikakutana na timu yenye ilikuwa Mavini 30 Juin kwa wakati ule, walikuwa wanaita FC Simba Dor.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni hapo tulijiunga nao tukaanza na mazoezi.
Ndiyo.
Sasa sisi tulikuwa kama wadogo.
Ndiyo.
Tulikuwa timu ya wadogo, kulikuwa timu ya wakubwa.
Ndiyo.
Lakini mimi nilikuwa nashiriki timu zote mbili.
Ndiyo.
Sababu mimi nilikuwa goalkeeper.
Ndiyo.
Nilikuwa nikitaka timu ya wadogo, nataka timu ya wakubwa.
Ndiyo.
Baada ya hapo nimesoma, tukaendelea na shule. Wenzetu ambao tulikuwa na tucheza kabumbu wakasema hapana.
Ndiyo.
Sisi tunapenda masomo.
Ndiyo.
Lakini na mimi nikasema hapana, mimi napenda masomo, napenda na kabumbu.
Ndiyo. Na mpira pia.
Sasa ikafika muda kwa naambia kwa nini sasa usijiungi na wanacheza mstadi pale Delinite.
Ndiyo. Championnat local.
Nikasema nijiunge kule, wazazi wataitika, labda watapenda, watasema kwamba unaacha shule, unapenda kabumbu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni hapo sasa hapa Uvira wakanitosha tena wakanibeba Bukavu.
Ndiyo.
Na tulipofika Bukavu tena kule nikajiunga na nyingine equipe.
Ndiyo.
Walikuwa wanaita Aigle Rouge.
Ndiyo.
Sasa hapo tumecheza competition nyingi sana. Tulikuwa tukienda pale Rwanda tunacheza mpira, tunarudia. Baadaye nikasema mambo ya mpira naacha.
Ndiyo.
Nimeacha nisome university vizuri.
Ndiyo.
Kipindi nimemaliza tukakuwa wasaidizi.
Ndiyo.
Maekipe ambazo zinaundwa na makartier ile maaveni za mjini Bukavu.
Ndiyo.
Nikakuwa assistant wa kocha mmoja Mamwita Albert.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumetumika naye vraiment tukasaidiana vizuri.
Ndiyo.
Na ilipofika 2021 nikarudi tena hapa Uvira tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilipofika Uvira wa vijana wakasema kuna kijana mmoja amewahi kuwa hapa Uvira tena amerudi tena.
Ndiyo.
Sasa hii ma competition ambayo mheshimiwa Claude Misara anaorganize ya Mavni Sefamo, ndio Ni hapo sasa walinichukua mara mingi watu wanaita Avenue ya Soko.
Ndiyo, sifahamu hapa mlo. Ndiyo. Ndio. Authenticité.
Lakini timu walikuwa wanaita FC Authentique, donc Avenue de l'Authenticité.
Ndio. Ndio.
Na tumejaribu kukoche pale. Competition ya kwanza yetu ilikuwa 2023, plutôt 22, tulitumika nao pale na hapo tumetokea kwenye demi finale kati ya Avenue ya de l'Authenticité na Avenue Uvira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni hapo sisi tumetokea, ilikuwa demi finale tukaanguka, lakini baada ya kumaliza competition kulikuwa zile matunzo fulani fulani ambazo wanapewa kwa washindi, meilleur joueur, meilleur défenseur, na ni hapo sasa mimi nikabahatika kuchaguliwa tena kuwa kocha bora wa ile competition.
Ndiyo. Pongezi sana kwa kazi. Ndiyo.
Nawaza niyo machache tu yenye naweza sema kwa sai kwanza kidogo.
Na kwa sasa kupendelea kuendelea kufanya mafunzo ama formation, kwa sababu ushakuwa na passion hiyo yako ya kusema kwamba unaweza ukawa kocha msiku za usoni, na kama vile hata kipaji kimeonekana hapa, hata kupewa kado ya kusema kama uko meilleur coach, au kupenda kuendelesha formation?
Bo, formation ni kuna mwenzangu mmoja tulikuwa tukicheza naye mpira Bukavu kwa ile wakati.
Ndiyo.
Kwa sasa yeye anaishi Goma.
Ndiyo.
Amenichukua, amenitaka kwa muda fulani, akaniambia ndugu yangu ile tunakuhitaji huku Goma.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakuhitaji tufanye, kunaandaliwa formation ya wakochi na mimi napea na wewe ukuje.
Ndiyo.
Baadaye ukifanikiwa tutakupatia ingine timu kwanza za hapa tuone kama utajaribu.
Ndiyo.
Sasa nilipofika Goma kulitokea tatizo kidogo kwa ajili ya hiyo maandalizi, wakaambia sasa huyu, mimi nilifika nyuma kidogo, bakaniambia pana, huyo anatokea kule, ifadhali kwanza asubiri kidogo muda takia ngaka kufanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikafanya 2 semaines.
Ndiyo.
Nilipofanya 2 semaines, ule mwenzangu kaenda Kindu.
Ndiyo.
Sasa alienda Kindu, sasa kwa kuwa mpe compliqué kubakia hapa na sina kingine tena ya kufanya, mbo akanambia sasa wewe urudie kwanza, kukuwa tena ingine occasion tutakuita tena ukie Goma tufanyishe ile formation, sababu tunaona ile muweye una ka ujuzi kidogo, mekanomba wakusaidie ili uendelee mbele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na hivyo sasa nilipatikana tena hapa Uvira nikarudi la kwa sasa kabisa sifanyi hiyo kazi. Nilikuwa nikiitumika mwaka jana na donc ekipe za kanisa tena pale nilipatika kuchukuliwa kama vile msaidizi.
Ndiyo.
Baadaye nimeacha sababu nipata kama jeraha kwenye mguu na ikanibidi kabisa kwa nipumzike mpaka hivi.
Ulipata jeraha kama kocha ama wakati ulikuwa kama mchezaji, ama nao vile vile kama kocha ulikuwa unasaidia wachezaji?
Ya, nimepata majeraha nilikuwa kama vile kocha.
Ndiyo.
Na ilipofika kipindi ya nimejisikia kama na mimi ndacheza, akasema kocha leo unaona na mimi ndacheza.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mkucheza nikapata shock.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kama vile kuteuka.
Ndiyo.
Na imenifanya semaine tatu nikitembelea na beki kwenye mkono wangu hivi, na ikanibidi nipumzike.
Ndiyo.
Hivi nakuwa na miezi kama 10 hivi au 11 tangu nimepata hiyo tatizo.
Ndiyo. Ndio. Kufuatana na experience yote ambayo ushakuwa nayo kuhusu mpira wa miguu ama kabumbu football, unaweza kuwa na neno gani ama analize gani unaweza kufanya kuhusu soka ya Uvira, surtout championnat local ambapo ukiangalia timu ziko zinacheza vizuri lakini zinakosa wadhamini?
Sawa.
Ndiyo.
Tunashukuru na tunafuatilia mpira hapa nyumbani.
Ndiyo.
Na mara mingi shida ambayo inatokea ni hiyo wadhamini.
Ndiyo.
Watu wanahitaji kufanya ile kitu.
Ndiyo.
Sababu unajua mambo ya mpira kipindi tuko Bukavu unakutana wanakupatia donc motivation.
Ndiyo.
Inakutuma tena wewe uko na shauku ya kufanya ile kazi.
Ndiyo.
Sasa hapa kwetu nyumbani wengi sana wanapenda ile kazi.
Ndiyo.
Lakini sasa pesa hakuna. Na isi imetokea pesa hakuna, inaleta tatizo, unakuwa na upungufu wa vijana wetu kwanza hapa kuto kujisikia hamu wala shauku ya kufanya ile mambo.
Ndiyo.
Na hiyo ndio tatizo kubwa sana hapo kwetu nyumbani.
Je, kwa upande kufuatana na zile soka ambazo umeshawahi kuona Bukavu na Uvira, ni nini yenye inatumana haswa zaidi zile soka za kule zinapanda kuliko za Uvira?
Kama vile Bukavu kule ile mwingine inaela na watu ambao wanapenda matimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati wanachukua watu wanawasapoti.
Ndiyo.
Wanasapoti, donc budget iko ya mzuri sana.
Sasa kipindi tuko hapa kupata kwanza wadhamini, na hiyo tulipata hata shida katika hii competition ambayo nilikuwa niko coach hapa. Mambo ya local, kufanya local ilikuwa ni shida, inabidi tena tupite kwa watu, tukienda tukilomba, tunatafuta msaidie hiki, mtafutie tena. Hiyo ni siku ya match.
Ndiyo.
Siku tutacheza mpira hiyo siku ndio tena siku tena tunatafuta pesa ambayo tutafanya ile chakula ambayo tunasema local huku kwetu.
Ndiyo.
Sasa na hiyo inaleta shida.
Ndiyo.
Sasa inakileta shida inaleta upungufu kwa wachezaji. Lakini Bukavu wewe wanakuwa wakipanga vitu kama match ni itakuwa leo ni siku ya kwanza hivi tumeongea.
Ndiyo.
Match ni siku ya posho na maana hii wiki mzima hii kila kitu kimepangwa vizuri, mmefanya mazoezi, mmepumzika, mnafanya maongezi makubwa, na hii ilikuwa tupatia morale mzuri wa kutumika.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Na tukitaka kuzungumzia kuhusu hili baada ya kusikia hayo ambayo nataka kuzungumza, kufuatana na mechi ambayo nadhani tuko na wewe katika kipindi hiki, kufuatana na mechi ambayo inachezeka hapa Uvira mshampiona lokali, kufuatana na hii ratiba ya mechi ambazo zinakuwa zikichezwa, ukiangalia zamani timu ya FCVV ilikuwa kwa nafasi nzuri hata ku Ligue D, lakini kwa leo inakuwa sio ya kukaza sana, ikwenda kwanza kuna bakia AS Mwangaza na timu ya AS Maika. Upande wako unaweza kuwa na nini la kusema kuhusu haswa hizi timu ambazo kweli ni za hapa Uvira zingetakiwa kufanya vizuri, zionyeshe sura ya mzuri kwa faida ya Uvira?
Ndio. Kwa wakati iliyopita timu ya FCVV ilikuwa ni timu miongoni ambayo ilikuwa ikifanya vizuri sana, na ni timu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nikishabikia timu ya FCVV kwa wakati ile wakina Abena Mwisho, wakina Fidele.
Ndiyo. Ndiyo kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza wakati nikicheza mpira walikuwa wakiniita Bakari kwa sababu ni kipindi kile VV ilikuwa na goalkeeper ambaye alikuwa anamuita Bakari, na niko kabisa na ndio jina ambayo mimi nilipewa kwa ile wakati kama vile Bakari kipindi na mimi akina daka kambuza hapa nyumbani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa ikatokana kwa muda mrefu, mara mingi nilikuwa nikiwa Bukavu, sikuwa nafuatilia soka sana ya hapa nyumbani, lakini tunapouliza wanasema kuna tatizo ya administration, donc ma moyen financier kwenye timu ya VV inakuwa sasa vile imepunguka, na hiyo inaita shida sana kwa hiyo timu.
Ndiyo. Ndiyo. Inapunguka sana. Asante sana kabisa. Yaani timu zinatakiwa kusapotiwa, zipate wadhamini ambao wataisaidia. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, ratiba mechi ambazo zimepigwa tariki 12 kwenye uwanja mmoja ni kwamba Aston Villa toka sare 2-2 dhidi ya FCVV, na vile vile majira ya saa 8 Munyago Football toka sare 1-1 dhidi ya Kalundu Sport. Na vile vile mechi ambazo zinapangiliwa kupigwa hii leo ni kwamba ratiba mechi ya leo majira ya leo ya Tepe Kiliba Stars itacheza dhidi ya Academy Grand Lac, na zingine mechi kadhaa zitakuwa zimepigwa katika uwanja wa Umoja mjini Uvira. Lakini vile vile kuna mechi ambazo zinapangiliwa kuchezwa, ila ni kujuza ya kwamba ndugu mtazamaji, ndio hivyo kabisa. Timu ya AS Maika na timu ya AS Mwangaza zipo kwenye michuano ya Ligue D. Bwana Gile Bwami kama vile kocha, tuzungumze kuhusu timu ya AS Maika. Ukiangalia inazidi kupotea sana mechi nyingi sana. Ukiangalia hapo Bukavu kuna mechi zilipoteza na hapo Uvira inakuwa jitahidi kina nile. Je, hii itaonesha kweli sura mzuri kwa ufanyakazi wa timu hii ya AS Maika? Kwa sababu timu ikiendelea kuma nile nile wasije kumaliza kama Maniema Union TP Mazembe kuja kumaliza vibaya na kuondolewa kwenye michuano. Unaweza kusema nini kuhusu hapo?
Kwa upande wangu ni kusema una mambo ya mpira ina formule nyingi sana, na wakati timu inafikia kipindi ambapo inapoteza mechi mingi sana, hiyo inakuwa tatizo.
Ndiyo.
Ni kushauri kusema kwamba wa viongozi hasa musika coach aendelee zaidi kupana taktiki nyingi kwa wajoueur, kuwapatia morale nyingi, itawafanya wakuwe na nguvu.
Ndiyo.
Kama wamepoteza mechi mingi hapa juzi nimesikia kuna mechi ambayo ya kuchezeka sababu ya shida ya wajoueur, na hiyo ilikuwa ni shida sana, watu wamelipa mabie zao, lakini hiyo mechi ya kuchezeka.
Ndiyo.
Lakini administration inapasha ikae chini sana itatue hiyo shida, ikiwa kuna upungufu wa wajoueur fulani au wajoueur fulani ambaye labda amechoka, labda hii msimu wa kutumika vizuri, hachezi vizuri, ni sherti waongozi wachukue maamuzi ya kusema tutafute wajoueur ili wasaidie, sababu mpira ni kusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafika muda fulani huyu amechoka, tafuta mwingine anakuja anasaidia, na hiyo inaendelea, na hiyo inakalisha Timu kuwa nguvu zaidi.
Ndiyo.
Ni hiyo ndio naweza kusema kwa wa ndugu zetu wa AS Maika kuendelea kujikaza zaidi, wajikaze, ni kabumbu tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mechi za mnaweza kucheza mpira unakutana mwanzo ni kama vile mmechoka kidogo, lakini baada ya siku mkiendelea na mnafanya mazoezi mengi, mnajituma kwenye mpira, naamini watafaa vizuri tu.
Asante sana. Na ili tupate kumalizia kuhusu michuano ya Ligue D Zone STB ni kwamba timu ya AS Maika itacheza siku ya tano, yani tariki 17 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 9 AS Maika itaipokea timu ya FC Mulazo kwenye uwanja wa Umoja hapa mjini Uvira. Nadhani mechi tutakuwa na fursa kabisa kuonesha mtazamaji jinsi mechi itakavyoendelea. Na tukiachana na hayo, twende chap chap na habari zingine ambazo ni za tujielekeze kwa Hispania kwa sababu muda ndio hivyo tena, tuendelee na mambo mengi. Bwana Gile Bwami, tuzungumzie hili kuhusu timu ya Real Madrid ambayo imepigwa hiyo jana dhidi ya FC Barcelona bao 5-2. Kichapo hiki kwa upande wako uliona ni nini? Real ilikwama wapi haswa zaidi ili wapigwe bao 5? Sio skora ya kufurahisha, kwa sababu ingekuwa hata 1-0 angesema walijitahidi, lakini 5-2 Real ilikwama wapi?
Kiukweli mpira ambao umechezeka jana kati ya Real na Barcelona ilikuwa ni shida sana.
Ndiyo. Ndiyo. Super Coupe d'Espagne.
Super Coupe d'Espagne.
Ndiyo.
Mpira ulikuwa nzuri sababu hizo timu mbili kipindi zinapokutanana
Ndiyo.
tunakuwa tukisema mara mingi ni kwamba hatutabiri matokeo, sababu unaweza waza huyu iko nguvu, huyu kwa kidogo, kumbe yule kidogo anakia piga mwenye iko nguvu, ni gisi yeye wamezoeana hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini katika mechi ambayo imechezeka jana, kwa upande wangu kulikuwa tatizo kidogo kwa ng'ambo ya Real Madrid, sababu nyuma kuna mchezaji ambaye captain de l'equipe Vasquez alikuwa kabisa chini sana, akufaulu, na mpaka imebidi katikati mtu mmoja aanza msaidia ambaye ni kijana tunamwitaka double poumon, bwana Valverde
Ndiyo. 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 Ndiyo ambaye alichukua nafasi ya Toni Kroos.
ni yeye amechukua nafasi. Sasa yule kijana alikuwa anaanza kirudi nyuma kwa kusaidia Lucas Vazquez, sababu wamejikuta kwamba huyu amelemewa, na wakati katikati inaanza rudia nyuma, Barca kwenye katikati ilikuwa wacheza hata tano akijipanga pale, sasa ilikuwa ikiita shida.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na hiyo meme imetokea katika ng'ambo ya bwana Camavinga, naye hivyo hivyo ilikuwa anacheza kambo ya nyuma, anasaidia na bwana Mendy, na hiyo ilikuwa imeleta shida na imetuma Real Madrid kuwa kama vile imezidiwa kidogo, lakini tunajua kwamba ni inabaki timu kubwa na itanyanyuka tu kwa wakati fulani.
Ndiyo. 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 Hatujasema kwamba inabaki timu kubwa kwa sababu imepigwa mkubwa hayo mechi kwa sababu ni matokeo.
Matokeo ya mpira, mambo hayo tumeyapokea hivyo hivyo.
Je, ushindi wa FC Barcelona kwa upande wako umekufurahisha ama ni huzuni kabisa?
Ikiwa gisi Barcelona imechukua mbo, mimi ni mwana ni kawaida, sababu unaona kama ekipe kama Real Madrid ni timu ambayo sisi wafan ina uzoefu wa kubeba mavikombe, na wakati tunaona jambo fulani inatokea kwamba imeshindwa, basi tunakubali matokeo.
Ndiyo. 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 Na ukiangalia upande wa FC Barcelona, tunashuhudia kwa mechi za mingi ambazo zinakuwa zinapita. Barcelona wakipigwa tu kadi nyekundu, carton rouge kwa mchezaji mmoja, inakuwa kama vile wanafanya remontada, wanapiga magoli mengi. Mfano tu hapa nyuma nyuma katika siku zilizopita Osasuna, baada tu ya kuona tu anapiga mchezaji mmoja rouge tu wa FC Barcelona, ikapata magoli nyingi sana, goli 4-2. Je, hii haikuwa fursa kwa timu ya Real Madrid ama ilikuwa ni upungufu wa kocha ambaye ni Ancelotti? Ukiangalia timu inaendelea kupigwa ya Real Madrid kwa mechi nyingi, nyingi sana. Ukiangalia hata wako nafasi mbaya sana kupanda michuano ya mabingwa barani Ulaya, Champions League. Je, vile vile kwa mchango wa kupigwa Real Madrid, Ancelotti anachangia?
Bon, tukianza hapo kwa umesema, wakati unayua mnacheza ekipe mbili, Barcelona imecheza na Osasuna, Osasuna ikapata rouge,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, Barcelona.
Barcelona imepata rouge, lakini akafanya tena zaidi tena na zaidi.
Rouge ndiyo. Ndiyo.
Sasa wakati unacheza na Real unaangalia kwanza ataki ni iko kwa ng'ambo ya adverse yako, unasema wa Real hapa biko ataki ya nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wakati Barcelona imepata carton rouge, ilikuwa vigumu hiyo kwenda sana mbele, sababu wakienda wenzao wanaenea watawapata goli.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa ilibidi kila kocha na taktiki zake.
Ndiyo.
Kocha wa Barcelona kwa ni vema warudie kwanza nyuma, Ili wazuie kidogo, sababu wasikie wakafunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana hata huko ni mechi jana hawakuwa wanapanda zaidi ili kuogopa ile mamwanya siku wasikipata zingine bao.
Ndiyo. Je, ndio kusema kwa upande wa timu hizi mbili mabingwa wa Ulaya, Real Madrid na FC Barcelona, ndio kusema kiwango kia Real kimepunguka katika siku hizi dhidi ya FC Barcelona, ama ndio hivyo matokeo inakuwa inatokea? Kwa sababu ukiangalia sio kipigo cha kwanza hichi, kwa sababu hata vile vile kwenye uwanja wa Bernabeu Real imebamizwa bao 4-0 dhidi ya Barcelona, tena hapa ikakuwa ni 5 hapa jana dhidi ya tena FC Barcelona katika finali ambayo ilichezeka.
Ni kusema wapo tunafata mpira, tunajaribu kufanya ile maanalizi ya mpira na baadhi tunakosoa, tunashauriana, tunasema hapa kuna shida fulani, na wakati tunaona nyuma ya Real ni nyuma hiyo nyuma hayo inapenda kwenda mbele sana, tofauti kisi Barcelona ilikuwa ikicheza.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Barcelona wa mingi walikuwa wanapanda sana, sababu wanajua mbele ya Real kuna watu wanakimbia sana.
Ndiyo.
Sasa inabidi tuwazuie ili wasipate nafasi ya kwenda. Na system ambayo Ancelotti kwa chezesha ku watu wanakutana na Barcelona ni tofauti. Ni tofauti na masystem zingine ambayo anatumikisha kwa zingine maekipe, na hiyo inamletea shida sana. Sababu unajua akifanya system ya kusaidia wa milieu de terrain wanasaidia hizi maalfu, itakuwa ni shida sana. Na hiyo inakuwa na upungufu wa katikati kwenye timu ya Real, unaona kama vile imepotea zaidi sana.
Ndiyo. Yaani tuseme kwamba Real Madrid kuna nafasi wanakwama zaidi hata kwa wachezaji. Kwa sababu tukizungumza kuhusu kwanza Real Madrid, kwa upande tunataka kuzungumza hapo kuhusu Lucas Vazquez. Niseme kwamba kwa upande wa Real Madrid angekuwa na nafasi ya kwanza hata upande kipindi cha kwanza Premier Mita angetakiwa kuanza. Angetakiwa kuja kipindi cha pili, kwa sababu ukiangalia timu ya Real Madrid kipindi cha kwanza kyote alikuwa kama amepotea. Lakini deuxième mi-temps baada tu ya kupigwa kadi nyekundu kwa upande wa Real Madrid ya FC Barcelona, ndio timu ya Real ikaanza kuonekana sana, pasi zikakuwa nyingi sana, lakini ndio vile wakupigwa ndio vile anapigwa tu. Je, ndiyo.
Ndio, Lucas Vazquez ni mtu ambaye kwa miaka zilizopita ni mtu alikuwa akichezea mbele.
Ndiyo.
Baadaye wakamfanya anachezea nyuma. Sasa kuna mechi fulani ambazo za nguvu anapokutana na wataka ambao wanakomaa wako nguvu sana.
Ndiyo.
Sasa Lucas Vazquez anakuwa sababu amepungukiwa nguvu naye.
Ndiyo.
Ninaomba wamsaidie. Sasa kocha ni kocha wa timu, yeye anatoa decision na anapofanya ile decision yake basi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tunaamini hata wao kule nao kuna wakati wanakati unasema hapo umekosea, labda ukirekebishe kidogo.
Ndiyo.
Mais unaona hata kwingine mechi tena anatoa tena ule joueur anampa tena kwenye ile poste pale.
Ndiyo.
Na hii inaleta shida sana kwa ngambo ya Real Madrid.
Ndiyo, bwana kocha Gile Bwami, kufuatana na utafiti wangu kama vile mtangazaji wa vipindi vya soka, niliona kwamba kwa pointi niseme kwa zidi ya 10 sur 10, niseme kwamba aliyecheza sana ni Kylian Mbappe. Niseme kwamba siwezi kupatia hata 5 sur 10 bwana Vinicius Junior, kwa sababu ukiangalia kiwango chake jinsi anatakiwa kucheza na jinsi alimcheza jana ilikuwa kama haonekani. Vile vile tuseme kwa upande wa Bellingham amepotea vile vile. Tuseme kwa upande wa Luka Modric hata kama alikuja kipindi cha pili alipotea vile vile. Tuseme sasa Mendy wakina Tchouameni, Camavinga walipotea sana. Je, ili kwa upande, kwa sababu ukiangalia hata sura ya zamani ambayo wakati alianza michuano ya La Liga huyu mchezaji Kylian Mbappe alikuwa anashindwa magoli sana. Lakini jana ameonyesha ubunifu. Je, tuseme kwamba sura yake ya Ligue 1 ya huko Ufaransa inaanza rudia ili tuone sura nzuri ya Mbappe kama vile alicheza Ufaransa inakuwa ipo?
Kiukweli ni kusema Kylian Mbappe ni mchezaji mzuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kipindi ametoka Ligue 1 anakuja La Liga, kuna wajwere wa moja anaweza kafika akachukua muda wa kuzoea.
Ndiyo.
Ni kama vile mchezaji Bellingham alipokuja kwenye timu ya Real.
Ndiyo.
Yeye amefika tu na akaendelesha gisi ametoka kwenye Bundesliga.
Ndiyo.
Tena kwenye Bundesliga ametoka ile kipindi yenye nani mchezaji mzuri.
Ndiyo.
Alipofika tena kwenye La Liga ile hii mwaka inaisha akatoka mchezaji mzuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni hivyo mpira unapokuwa.
Ndiyo.
Sasa Kylian Mbappe imebidi kwa mwanzo achukue kwanza, sababu ametoa kuposta, amekuwa amemcha kama kenda.
Ndiyo.
Imebidi azoe kwanza ile post pole pole, baadaye hata ni mchezaji mzuri hivi sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nimeona kama tu Hata kama alikuwa na upungufu mwanzo wa kuyaza, lakini mimi na yote mchezaji mzuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na akiendelea tu vile atafunga tu bao na atafanya mambo mazuri. Kwenye mechi ya jana ametumika sana. Ametumika, ni ile tu chance haikupatikana kwa mara nyingine, lakini amejitahidi sana na mchezaji Valverde wamesaidia timu sana kwa hali yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuseme kwa upande wa Vinicius jana amekuwa kama amerejea.
Ndiyo.
Kuna tunafuata ma interview zingine wanasema kwa upande mwingine ni kama vile tangu wamwime Ballon d'Or ni kama vile akili morale imeshuka kidogo, sababu walikuwa na ile matumaini ya kwamba atachukua ile tunzo ya Ballon d'Or, lakini matokeo ikakuwa kama yameenda kinyume na yeye, na wengi wanasema kwamba ni kama hiyo imemshusha, lakini hata nifuata interview ya Cristiano Ronaldo amesema tu ya kwamba kijana tu ajitume.
Imeshuka kidogo, ndiyo. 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 Ndiyo.
Ile ni tunzo ziko pale, unapocheza vizuri utaipata tu.
Ndiyo. Yaani bado hajakuwa vizuri kabisa kwa upande, kwa sababu mpira wa dhahabu ulikuwa kwake kwa msimu huu. Ni hata na tukizungumzia kuhusu hili, kuhusu tukiachana na habari za final ambayo imepigwa hiyo jana na Real Madrid, kweli walitoa machozi kabisa, bao 5-2 ilikuwa ziko nyingi sana kabisa, nyingi kabisa.
Ni nyingi sana sana kabisa.
Ukiangalia kipindi cha kwanza Real Madrid ilikuwa iko hivyo, lakini occasion tu moja Mbappe akajaza goli 1-0. Watu wa Barcelona kwanza sema kwamba haya hapa maana kombe inaenda tena, Real inabeba, kwa sababu haijapita siku, haijapita hata wiki mbili ama tatu hivi, Real Madrid inabeba kombe tena kule kule Uarabuni tena tena inabeba nyingine, maana yake ilikuwa ni kombe za kila wakati za Real Madrid, na wakati wao wana kombe la mabingwa Champions League kama 15 hivi na zaidi.
Tapigwa mengi. Ndio.
Ile inakuwa kabisa tuseme kwamba mashabiki wa Real Madrid ni kutuliza tu roho pamoja, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mitandao za kijamii wanasema kwamba Real hakuna timu pale. Sio kwamba timu imeshuka tu kwa msimu mmoja na hiyo itakuwa timu ndogo. Ukiangalia hata vile vile huko kwa Uingereza ambapo kunachezeka kule huko Premier League ambapo huyu mkufunzi wa Man City Pep Guardiola, Man City ilikuwa inapigwa mechi nyingi sana, lakini hapa nyuma hapa kunakuja mkombozi wao mchezaji anaitwa Savinho, amesaidia timu ya Man City na kwa size inakuwa iko na siku baada ya siku. Tukizungumza kuhusu La Liga, kocha Gile Bwami, ukiangalia Real Madrid sasa iko nafasi ya pili na 43, lakini Atletico iko nafasi ya kwanza na 44. Je, hizi timu mbili ambazo ziko nafasi ya kwanza na ya pili, je, Real Madrid itakuwa na nafasi kwa jinsi alile tunaona hii mechi ambazo zinapita hapa kwa hizi siku zilizomalizika na alile ambayo tunakuja, kwa sababu La Liga inaendelea hivi punde. Je, Real Madrid itakuwa na sura nzuri ya kukamata nafasi ya kwanza? Kwa sababu ukiangalia Real Madrid iko nafasi ya pili na 43 na FC Barcelona kwa nafasi ya tatu na 38. Je, hapa Real Madrid kama haifanyi vizuri, je, inaweza kuja haiwezi kuja kukamatiwa vizuri sana ama kutambukiwa na huyu Barcelona kama atakayechukua nafasi ya pili kwa sababu ya hii tu mechi ambazo zinapita hivi?
Ni hivyo na mambo mpira ni akili na nguvu, kujituma zaidi sana.
Ndio. Ndio.
Na wakati kipindi kipi katika upungufu fulani wa kufunga, morali inapotea kidogo.
Ndio.
Lakini kama wachezaji wa Real wanapojituma zaidi, na mimi watafanya sawa, sababu Barcelona, Real ni timu ambazo haziachanaki.
Ndio.
Mara mingi wanafuatafuatanaka tu hivyo.
Ndio.
Huyu akiwa mbele, Real akiwa mbele, tuange Barca atakuwa nyuma.
Ndio.
Barca akiwa mbele, donc Real atakuwa nyuma. Ni hivyo wanazoeana tu vile.
Ndio.
Lakini tunabaki na mechi tu nyingi hapo mbele.
Ndio.
Tutajua baadaye ya mechi ambazo zinafuata, tutatizama tuone mwelekeo.
Ndio.
Lakini tunaamini ya kwamba timu itaendelea kuwa tu vizuri kwa sababu watahitaji kwa namna yao ya fulani fulani kutengeneza mambo fulani, sababu unaona president wa Real Perez ni mtu ambaye anatumika sana kwa sababu ya ile ekipe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye anajitosha sana, na kunapokuwa shida ni sharti watatue, waangalie kama ni upande wa kocha wala ni upande wa wajue, na wataangalia namna gani wataenda saisha ili mambo yakuwe mazuri.
Asante sana. Nadhani hili kabisa kwa upande wa timu ya Real Madrid wangetakiwa kujituma sana sana kabisa, kwa sababu hii 38 ya FC Barcelona na Real Madrid iko na 43. Huenda lile ya FC Barcelona kwa sasa, kwa sababu ukiangalia wanatumikisha vijana sana. Na tukizungumza tu kwanza, tuguse tena kidogo tu kuhusu Real Madrid. Real Madrid kwa wachezaji ambao ni wazuri sana, kwa sababu ukiangalia hata analizi ambayo tumefanya, mchezaji anaitwa Arda Güler na Lamine Yamal. Sio kwamba Lamine Yamal ni mzuri zaidi kushinda Arda Güler, kwa sababu ukiangalia mamechi ambazo amecheza Akipata tu occasion ya mechi tu moja hata kosa bao Arda Güler. Lakini ukiangalia Yamal ilivyo tu dribble, anajitahidi kudribble. Je, vijana hao wawili unaonaje kabisa kwa siku zijazo? Je, na watakuja kukamata ile nafasi ya kina Lionel Messi na Cristiano Ronaldo katika michuano ya La Liga huko Hispania?
Ndio, Yamal ni mchezaji mzuri sana na anafanya vizuri kwenye timu ya Barcelona hata kwenye timu ya Espanya.
Ndiyo.
Ni mtu ambaye anatumika vizuri sasa, na ni mtu wakati amejikuta ndani ya klabu ya Espanya amepata muda wa kucheza, donc anapata muda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mchezaji ni ule ambaye anapata muda.
Ndiyo.
Kipindi upati muda unakuwa na tatizo nyingi sana, sababu ule mwenye iko ndani anafaa vizuri.
Ndiyo.
Sasa coach wa timu ya Real Madrid kwa upande wake yeye hana muda wa kupatia wale wa vijana.
Ndiyo.
Ni kama vile anawaima sana hata miniti ya kucheza.
Anaona kwamba acha nitumikishe wakongwe hawa.
Anataka wakongwe sana wale wa vijana. Ukitazama timu ya Barca yote nzima wanaotana wengi na katikati wote ni vijana tu, ni vijana kabisa ambao wanatumika.
Wote ni vijana. Ndiyo. Cubarsi, Balde, yani wale wote.
Yeah. Sasa kwenye timu ya Real wale wadogo anawaima muda.
Ndiyo.
Nikikumbuka wakati ya Zidane 2016 na wala 17, kuna wakati alikuwa anacheza Lucas Vazquez, Asensio kule kwa atake kule.
Ndiyo. Ndiyo.
Kipindi wakiingia ma 70 unaona walikuwa wakijituma sana na walikuwa wakifanya mambo mazuri.
Ndiyo.
Na Zidane amefanya ile kazi kwa ile muda ambao ametumika kwenye Real Madrid, alikuwa akipatia vijana wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tuna tatizo kidogo kwenye kocha wetu wa Real Madrid, ni mtu ambaye kama vile unamuona Endrick, ni kama ni mechi mingi achezi.
Ndiyo. Ndiyo. Endrick kabisa kweli mchezaji mzuri sana.
Hata unapomtizama alikuwa kwenye bao na hata sura yake kabisa kwa vile amesirika kama atalia, sababu ana moyo kutaka kufanya kitu wa kusaidia, lakini hakuna anayeamua, ni kocha.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa nishauri ni kusema kwamba wale wa vijana wakina Arda, wakina Endrick, wanki wa vijana wasubiri muda, watacheza tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Endrick yeye ni mtu ni joueur mzuri.
Ndiyo.
Hata kwenye Turki kule kwenye kipe yake anafaa vema sana.
Ndiyo.
Sababu ukitazama match zake anacheza kule Arda Güler kwenye kipe yake national ni mtu anatumika vizuri na ndio captain, sababu wanampa muda 90 minutes tuko ndani, anaonesha ujasiri wake, anaonesha nguvu, na hivi ndio joueur anatakiwa kuwe.
Arda Güler. Ndiyo. Ndiyo. Na ndio captain. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kabumbu ni kama vile mchezaji anapata majeraha, ukifanya miaka mingi, unaporudia ukifuata mechi zake za mwanzo ni kama vile unasema ah, kwa nini wamemtia ongea hata fulani acheze, sababu yeye ameshazoea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Asubiri ni muda tu akabumbu tena na miaka kidogo sana, naamini watacheza tu mzuri sana.
Ndiyo.
Kwa wenyewe wanasema ni Arda Güler na Yamal ni watakuwa kwa wapinzani kwa miaka ambayo inakuja. Hatujui kama itakuwa kweli hivyo.
Ndiyo, huenda soka inakuwa na ukweli wao, kwa sababu ndio jinsi hata wakina Messi walianza mu Barcelona, walikuwa wanakula benchi za ajabu na Ronaldinho, kwa sababu hakuna siku Ronaldinho angeanza benchi na Messi iko. Messi kila wakati alikuwa anakula benchi, anakula benchi, anakula benchi. Mimi wakakia mpa muda naye Messi akaonyesha ubunifu na akatoka mera legendary wa mkubwa sana wa FC Barcelona. Lakini kama Ronaldinho Gaucho angekuwa yupo hangecheza mpira.
Yeah.
Ndio vile kabisa, lakini ndio vile tena takiwa tu kabisa wale wachezaji wote wapate muda kucheza. Juu kabisa kwenye kipindi cha mwisho ukiangalia tu kufra ya kwanza hii tu ya finale hapa ya Real dhidi ya Barcelona hapa Super Coupe d'Espagne. Rodrigo tu kufra moja na kajaza goli.
Yeah.
Ilikuwa kama vile Inaki Pena wa Barcelona alikuwa haikuwa hata vizuri kabisa upande wa kudaka zile tire ambazo wangezipiga. Na nadhani kwamba Valverde angepima zile tire zake kama vile anazokuzizoea kuzipiga. Ama vile vile Endrick ingekuwa ingepatia sura matumaini ingekuwa ya kujaza goli.
Ingekuwa mambo mazuri, matumaini. Tunaenda kuongezea ni kwamba timu ya Real jana imeonyesha mchezo wa udhaifu sana.
Ndiyo.
Kukua kwenye kisi inazoea kuwa ritmu yake ya pression.
Ndiyo.
Ni kama unakutana Barcelona imepungua mchezaji mmoja, lakini Real akaendelea kwenye tu maudhaifu tu, pressing, mpaka imefikia mimi Vinicius akasema mimi naenda kwanza nje.
Ndiyo. Ndiyo, wangetakiwa pressing kama ile.
So unaona wakati watagombola kwa watushe Bellingham, Bellingham alikuwa shafika pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakamwambia arudie, Vinicius akasema mimi naenda nje.
Ndiyo.
Na hiyo ilikuwa hatujua sababu gani imetuma imetokea hivyo, basi ni mpira basi.
Ndiyo. Na vile vile ukiangalia hata kwenye conference press na wenzetu wa Canal Plus, huyo nani coach Ancelotti amesema kwamba wakati aliona kama wanapigwa carton rouge Barcelona, akasema hapa natakiwa kufanya remontada, najua alianza gomboa gomboa wachezaji ili achie wachezaji wazuri ambao wataenda jaza mabao, lakini kugomboa wake kuleta nafuu kwa timu ya Real Madrid. Lakini ndio vile tena kipigo siku ya nyanya alikufa, Hata miti iliteleza. Ni hatari nakwambia, ndio habari za mechi hizo. Na tuseme kwamba baada ya kuzungumza hii La Liga ambapo kabisa wanakuwa katika wiki ya 19 hivi ndio wataanza. Tuseme kwamba Real ingetakiwa tu kujituma kwa sababu sura ya Barcelona kwa sasa na wao vijana wanasakata mpira vizuri sana. Na tukimaliza na hilo, ndugu mtazamaji wa channel cha MWK TV, kuhusu habari fupi tu watetezi usajili ni kwamba mlinzi wa kulia wa Uingereza Kyle Walker mwenye umri wa miaka 34 anatazamiwa kusaini kandarasi wa miaka 2.5 na AC Milan na kufanikiwa kuhama kutoka Manchester City siku zijazo. Ni habari kutoka gazeti la Telegraph. Na vile vile Walker anaweza kujiunga na wapinzani wa Milan, Inter Milan, kwa mkopo wa msimu mzima. Habari zingine kutoka gazeti la Mail. Vile vile timu kutoka Saudi Pro League zimesalia na nia kumsajili Kyle Walker, lakini beki huyo anataka kusalia huko Ulaya. Ni habari za Sky Sports. Meneja wa Napoli Antonio Conte anamtaka winga wa Manchester United Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 20 kuchukua nafasi ya winga wa Georgia Khvicha Kvaratskhelia ambaye ni mwenye umri wa miaka 23 ambaye anatarajiwa kuhamia Paris Saint-Germain. Ni habari kutoka gazeti la Sport kwa Kiitaliano. Vile vile beki wa Uruguay Ronaldo Araujo ambaye amekuwa akihusishwa na Juventus ya huko Torino anataka kuondoka Barcelona na haraka iwezekanavyo, lakini klabu hiyo ya Katalani ina nia kumbakisha mchezaji huyo huyo mwenye umri wa miaka 25. Ni habari kutoka gazeti la Mundo Deportivo wa Kiitaliano. Beki wa Ujerumani Mathis Hummels mwenye umri wa miaka 36 hana haraka ya kuanza mazungumzo juu ya kuongeza kwa mkataba wake katika klabu ya AS Roma, huku mkataba wake wa sasa ukitarajiwa kukamilika mwezi Juni. Ni habari kutoka gazeti la Soka. West Ham wako tayari kuleta mshambuliaji mpya baada ya kujua ukubwa wa jeraha la misuli wa mshambuliaji wa Ujerumani Niklas Füllkrug mwenye umri wa miaka 31 alilolipata katika mechi ya Ijumaa ya kombe la FA Cup dhidi ya Aston Villa. Habari kutoka gazeti la Fabrizio Romano. Monaco wamewasilisha ombi la kumnunua kiungo wa West Ham Edson Alvarez mwenye umri wa miaka 27 baada ya ofa ya kumchukua kwa mkopo mchezaji huyo wa kimataifa wa Mexico kukataliwa na The Hammers. Ni habari kutoka gazeti la Fabrizio Romano. Mshambuliaji wa Brighton wa Jamhuri ya Ireland Evan Ferguson mwenye umri wa miaka 20 na mshambuliaji wa Manchester United Mwingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 amehusishwa na uhamisho kwa mkopo kwenda West Ham. Vile vile Atalanta Bergamo wanataka kukamilisha usajili wa Januari kwa mshambuliaji wa Everton na England Dominic Calvert mwenye umri wa miaka 27 ambaye amekuwa akihusishwa na uhamisho wa kuelekea Newcastle United msimu wa joto kwa uhamisho wa bure. Habari kutoka gazeti la The Sun. Na vile vile habari za mwisho ni kwamba Bayern Munich wamempa mlinzi wa Canada Alphonso Davies mwenye umri wa miaka 24 mkataba mpya kwa wenye thamani wa euro 25 milioni kama pesa isiyopungua euro 21 milioni, huko Real Madrid wakipania kumsajili kwa uhamisho wa bila malipo msimu wa joto. Ni habari kutoka gazeti la Marca. Ndio kocha, baada ya yote ambayo tunataka kuzungumza kuhusu kipindi cha Viwanjani leo, neno lako la mwisho linakuwa ni nini baada ya kusikia yote tumezungumza kuhusu La Liga, michuano ya hapa nyumbani na hata vile vile final ambayo dhidi ya Barcelona na Real Madrid hiyo jana?
Okay, tunasema asante na sisi tuko tu, ikiwa kuna ombi fulani ya kusaidia watu kama vile coach, ikiwa timu ambazo zitanihitaji tutafanya ile kazi, na kuna vijana hata ambao wanacheza mpira za hapa kwenye maminyago ninakuwa niko nao vijana wazuri sana, tunatumika nao na tunawasaidia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hata kuna vijana wangu wamoja wanacheza ma FC Maze pia tuko nao, wanakuja kwangu, tunafanya mazoezi, wanaambia kocha tuoneshe tutafanya mambo gani, tunatumika na tunasema kwamba FC Real Madrid ijitume tu, ni mambo ya mpira, kuna wakati unapanda unashuka, na ni hivyo tu, na watakuwa vizuri.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo, na timu za hapa nyumbani ikiwa ile ambayo itakupenda kukamata kwamba wewe ukuwe kocha ambaye utajituma nao, je, utajipa ile muda kweli ya kuwa nao? Kwa sababu unasema kuna wakati ambao ukatoka Uvira unaenda Goma na nafasi zingine.
Ikiwa kuna hiyo ofa ambayo ikitokea, na mimi tutakuwa kusaidia tu, sababu tu ni muda tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa muda upo na tunafanya ile kazi, haina shida.
Ndiyo, na upande wako ni nini ambayo inakuwa mbinu hasa zaidi kocha anatakiwa kutumikisha wakati kwamba kuna mechi ambayo ni kama ulivyosema kuna mechi ambazo zina final, Mbinu gani anazotumikisha? Kwa sababu wengi wanafanya vyako ambavyo vya kutumikisha kama vile mawazo ya wanadamu.
Mbinu ni nyingi sana, unajua kocha ana mambo mengi ambayo anatumikisha sana, na tunafata ambao waliotutangulia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, tuna wakati tunawaambia hii mechi ni kama mchezaji fulani iko nguvu, na inabidi tuangalie namna gani tutamzuia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hiyo mambo yote tunafanya katika mazoezi.
Ndiyo.
Tunakuwa kwenye mazoezi, tunatumika na tunachukua hata wa defenseur waenda kwao, watakao kwa kwao, tunajaribu kucheza hiyo mambo ya hivyo kwa kujaribu tuone eske au watakao watajaribu kupita huku kwa kufunga bao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni mbinu ni nyingi sana tunazo, lakini ikiwa
Je, mtumikishi majani ya kusema kwamba hapa tutakiwe hapa kufanya hivi jua wa adversary wetu wakuwe wamesahau vile tupate mabao nyingi.
Unajua mambo ya majani ni mambo ya ni kama ya distraction tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kabumbu ni kama uko nayo ndani kwanza mwili utafaa tu vizuri tu.
Ndiyo. Ndiyo. Na tunakushukuru kwa muda wako kwa yale tumezungumza, na ikiwa hata ingine tu tunaweza tukakualika ituzungumze mengi sana kuhusu soka.
Asante, nashukuru sana.
Ndio kocha Gile, baada ya kuzungumza hayo, tunaweza kuwa neno gani la mwisho tupate kumaliza kipindi cha Viwanjani leo?
Neno la mwisho ni kusema tunashukuru kwa sababu tumepata muda wa kufika tena hapa kuongelea mambo ya soka, na gisi nimewahi kuwa nimekochea timu za hapa nyumbani, na baadaye kuna tumesaidia matimu za hapa hata kipindi ambapo kulikuwa competition ya Simba Dudu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Walikuja wakaleta kwenye simu, kijana uko wapi, njoo tusaidie.
Ndiyo.
Tuna competition kubwa ambayo Mheshimiwa Simba Dudu anaorganize, na mimi nilikuwa kama kocha wa quartier Rombe 1 sababu ilikuwa na competition ya quartier.
Ndiyo.
Tunaenda kushukuru ya kwamba tutasaidia wa vijana ambao wanahitaji tuwasaidie mambo ya mpira, tutatumika nao na ina shida kabisa.
Ndiyo. Ndio, tunakushukuru sana kwa hayo yote.